Hatari, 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 hatari.
Yaani shemu.
Ehe.
Shemu, yaani sijui hata niongee nini.
Niambie shemeji yangu.
Bwana mambo.
Eh?
Wewe bonje.
We. Usiniambie.
Ah, okay. Mimi napenda kula kwa.
Dagaa nyama.
Napenda kula kwa.
Ndio napenda kula.
Dagaa.
Ah.
Ka nyama. Chakula. Chakula kitamu. Jamani. Chakula kitamu. Yaani wao jamaa. Huyu jamaa sisi kunaona. Labda vitu wanavyovipata hapa.
Napenda kula huyu. Umeona hivyo.
Mm. Wewe tena shemeji.
Akula tujimalize.
Kuwa.
Wewe kula tujimalize.
Kuwa ndugu yangu.
Uno zake huyu.
Maskini. Mnyonge mnyonge. Chakula kitamu. Yaani wao jamaa. Huyu jamaa sisi kunaona. Labda vitu wanavyovipata hapa.
Napenda kula huyu. Umeona hivyo.
Dagaa kama nyama.
Kuna nini? Ila kula sasa. Mbona hivyo sasa? Sasa mbona kula sasa, mbona unashindwa kula?
Kula. Kuleni bwana.
Na wazee wakubwa na wakubwa robare, usiku mwanga mchana she, hela ya kodi afanye stare.
Ami.
Bwana Litete.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, habari gani?
Kwema nzuka?
Kabisa.
Ah! Wallahi, wabillahi, watalahi. Nilijua ushakufa wewe.
Kufa ndo binadamu, lakini mi bado niko hai. Haya, nipe habari bwana.
Ah, salama sijui wewe.
Alhamdulillah. Wewe uko unaishi huku sasa hivi?
Wallahi mimi nakaa hapo chini hapo, kuna nazi Kipemba hapo, kuna nyumba maeneo hayo, ukiuliza Hami umenipata.
Sasa pale kwenye ule mnazi Kipemba pale chini, ukipandisha juu ile nyumba nyekundu unaiona juu ndo ninakoishi mimi.
Naam. Wallahi milima ikutani, binadamu hukutana. Wewe tulikutana chake chake. Vipi?
Mimi namshukuru Mungu. Sasa nataka nikuulize swali.
Naam.
Vipi zile habari zako za sauti habari unazifanya au umeacha?
Kama danari na mazohari, lazima kidogo uwe mzito, haitakiwi uwe mwepesi mwepesi.
Sawa.
Mimi mtu wa pwani ahe, unakuwaje mwepesi mwepesi?
Sawa sawa.
Kama wewe mwepesi, eh? Yaani ukiangalia hapo ndo unaanguka. Wewe unaanguka. Unakuwaje mwepesi mwepesi mtu nzima? Lazima kidogo uwe nzito nzito. Sio kama wewe hivyo wao mwepesi kweli jamani. Sio vizuri. Tena Hami, nataka nikwambie habari moja. Juzi wamenikaba.
Basi kama umekukaba inafaa kuwatengeneza.
Haijatosha Hami. Haijatosha yule mwanangu sasa mkubwa, binti kabisa amekuwa, sasa watu wanzungukia, watu wapita hivi, wengine wapita hivi, wengine wanzungukia hivi. Sasa Hami, wallahi wa bilahi wa talai, nataka nifanye kitu wajue Hami ni nani.
Sawa sawa.
Ushamfahamu eh? Wajue Hami ni nani, kwa sababu unaona tu chekeana chekeana, hawajanijua vizuri mimi.
Kweli. Sawa sawa.
Eh? Ah, Hami upo?
Nipo.
Toka Chake Chake. Sasa nikwambie kitu. Waona kapu hili?
Naliona.
Wewe waona nini humu?
Hamna kitu.
Macho yako ya kuangalia nani wewe, ya kuangalia TV. Vitu vipo mwami.
Basi mimi nitakuja unifundishe.
Haina neno.
Nitakuja unifundishe.
Hami huyo katoka mmoja kufuata. Huyo hapo. Huyo. Huyo huku juu mwangalie huyo, umeona?
Hamna kitu.
Hana kitu?
Hamna kitu.
Mmoja katoka kufuata Hami umuone? Ah, walai Hami uje, usiwe mwepesi namna hiyo.
Ah. Basi nitakuja unifundishe bwana.
Haina neno Hami.
Nitakuja unifundishe.
Hami! Yansoza.
Yambaliza.
Basi bora yeshe.
Kila ninapoipiga, kila ninapopiga naona ile namba iko busy tu. Muda wote namba ile haipatikani. Lakini sasa kamanda, unajua kuna kitu kimoja tu kamanda, nilikuwa nataka niongee. Wewe jamaa tunafahamiana naye jamaa mikopo? Lengo langu mimi bwana kubwa sana, lengo langu niko nahitaji mkopo kwa sababu huyu mtoto wangu hapa nilikuwa nataka nimtoe hizi shule za Dar es Salaam hizi. Nimpeleke shule ambazo shule za jeshi. Shule ambazo zilizosoma sisi wanajeshi. Sio tunaelewa bwana mwenyewe. Ndio lengo langu kubwa sana, nataka nimpeleke kule shule za jeshini. Na maana mtoto nilikuwa nataka akae kambini. Akae kule mpaka amalize. Ndio kidogo akili yake itakupo smart, kwa sababu hapa ninapokaa naye hapa mimi simuelewi. Yaani simuelewi kabisa. Hata sijui malengo yake nini. Nitashukuru sana kama utanisaidia ase. Unajua bwana kamanda bwana, sisi bwana tumetoka mbali mimi na wewe bwana. Sisi mimi na wewe watu wa kusaidiana. Kweli. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Yule jamaa mikopo yule, niko naomba nifanye chini juu nikutane naye ili nimalize tu malengo yangu. Nadhani hapo kamanda utakuwa umenisaidia sana kamanda wangu. Wewe kamanda mwenyewe unaelewa bwana. Sisi tumetoka mbali bwana. Au tunajua shule zetu zile bwana. Mtu akikaa ndani mule, akikaa amekaa. Hamna mchezo mchezo.
Mashehe wakina baba masela wanodanga wanafunzi walobare.
Karibu.
Hatari hatari
Karibu.
Asante, shikamoo dada.
Marahaba, mambo.
Poa, nimekuja kusuka.
Karibu ndani. Ngoja nikuletee kiti.
Lakini mimi nasuka nywele 5 tu za shule. Si 500?
Kwani mwanafunzi?
Mwanafunzi zenyewe mimi nisuka juzi tu hapa, una shanga zenyewe. Nilienda kwenye birthday ndo nikanisuka hivi, lakini zinauma hizo ni mkazi.
500 ila sasa mimi sisukagi nywele za minyoosho. Nasukaga nywele za mitumba.
Lakini nimeelekezwa kwa Nasta, si ndo hapa?
Hapana, kwa Asma ni hapo mbele, nyumba ya pili mbele yake ndo kwa Asma.
Ah, kwa hiyo ni huko.
Ukipita genge la kwanza la pili ndo kwa Asma.
Haya, bye.
Wewe. Umelala tu mpaka mgeni anagonga anapiga hodi, mwenzangu umelala tu hata usikii chochote kile.
Mimi sijasikia bwana.
Ndio uamke sasa hapo, uende kajiandae uende kazini. Kajiandae uende kazini.
Nitaenda, poa nitaenda.
Uamke sasa.
wanodanga wanafunzi walobare. Hatari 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 hatari. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo.
Yaani angekuwa mtu mwingine angekaa kwanza akatulia, kwa sababu wewe mtu mwenye bahati mno.
Bahati ipi? Ipi?
Leo hivi unavyoishi mwanangu, unajua una raha sana.
Oh?
Kuna muda mpaka nakutamania yani kuishi maisha yako wewe.
Acha upumbavu wewe. Alafu hem, sikiliza. Ye. Hivi unakumbuka siku ile wakati nimekuja ofisini kwako?
Ile kuna siku nilikuja ofisini kwako nikakwambia bwana, da, mimi hapa nina majanga, kuna watu wamenitapeli, wamejifanya waganga, mwenye nyumba ananidai. Kuna mwanamke wangu naye alipewa hela na shoga yake, ndio yule tukanywa pombe, unakumbuka? Siku ile nilikuja ofisini kwako mpaka akaniambia bwana, sikiliza solution yetu tukabeti.
Ah, okay. Ehe.
Pale wakati tunaenda kwenye kubeti sasa. Wakati tunaenda kwenye kubeti pale kuna hatujapita barabara kubwa, tulipita kichochoroni huko. Kuna binti tulikutana naye.
Binti.
Binti fulani vichembamba hivi kafupi.
Ah, kafanyaje?
Wewe yule unamfahamu?
Namfahamu ndio, kafanyaje?
Upoje naye vipi yule?
Yule.
Ndio, upoje naye vipi wewe?
Nanga bwana. Sasa shemeji yako.
Nini?
Shemeji yako.
Wewe. Wewe. Wewe.
Nini?
Wewe. Wewe una wazimu eh? Wewe una wazimu, yaani wewe na ndevu zako hizo kabisa unakaa na wewe shemeji yako, shemeji yako. Mimi naweza kumuita shemeji mtoto kama yule?
Mtoto? Mtoto?
Hey.
Wewe Nanga, wewe kuwa makini, piga windo akili yako. Mtoto?
Yule mtoto, mimi mtoto kama unamuita shemeji naanzaje kumuita shemeji mtoto kama yule?
Usiongee kwa nguvu. Mambo mengine niulize mimi. Mtoto? Mtoto hivi unamjua mtoto? Ah, unafanya masiara nini? Unavyosikiaga kabisa watu wanakuambia we mtu mzima mtoto. Mtu mzima mtoto. Yule sasa. Yaani kuna muda uelewi. Mtoto wana mambo yule mtoto, yule mtoto ana vitu, yule mtoto ni balaa anapokuambia.
Wewe, wewe. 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 Wewe unaitafuta jela. Wewe unaitafuta jela, mdogo yule. Yule mdogo yule.
Ana udogo gani? Udogo.
Nakwambia mdogo, usijitie wazimu.
Nanga yule sio mdogo, nisikilize mimi.
Katika vitu ambavyo siviwezi mimi na umri huu, kwanza kwenda polisi. Sijui kwenda kuweka zamana, sio serikali za mitaa, sijui wapi, na ukifanikiwa kwenda Segerea. Mimi mwenyewe kwenda kuona watu mvivu mimi. Mgonjwa tu kumuona kipengele, mimi mvivu mimi. Tunakataana. Tunakataana. Wewe ule mtoto unasema mtu mzima yule. Nione hivi hivi.
Acha bwana mambo bwana Nanga. Mimi nakuambia hivyo kwa sababu mimi ndo ninaijionea.
Unajionea nini yule mtoto?
Yule sio mtoto, unanibishia nini? Yule ana balaa. Ana balaa Nanga. Kaa na mimi karibu hivi, afu kuwa kumetulia, nitakupa mambo yako. Ila sasa hivi sikwambii. Mtoto
Hivyo yenyewe inafikia hatua kabisa kweli unakaa unamsifia mtu mtoto kabisa.
wewe yule una muda mtoto, kuna muda mtu mzima. We unasema mtoto yule ana vitu, nisikilize mimi blaza, yule ana vitu, yule ana balaa.
Wewe unachokitafuta nini?
Yaani inabidi tukae chini nikuelezee vizuri, usiseme yule mtoto.
Na itakapofikia wakati wa kwenda mahakamani, utasimama useme hivyo hivyo kwamba bwana hakimu yule ana mabalaa.
Mahakamani kitu gani bwana wewe?
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo, wakina mama wazee mpaka vijana.
Naam father.
Samahani kidogo.
Ah, shikamoo.
Ma. Bwana, mimi niko na mhitaji Mpemba.
Mpemba. Mpemba namfahamu father.
Unamfahamu? Unamfahamu Mpemba?
Namfahamu.
Sasa nitamuona hapo maeneo haya. Sababu nilipita kwake pale nimeshangaa shangaa nini lakini sijamuona.
Mpemba mimi mfaza namfahamu, lakini sio kwamba tunafahamiana sana. Hapana. Ila ni mtu ambaye namkutaga sana mara nyingi pale nje kwake kibarazani, amekaa anapunga punga upepo, ndio namkutaga pale, ila siku mbili kama mbili tatu hivi sijamuona maeneo pale mtaani kwake, ila mimi Mpemba namfahamu vizuri
Sasa wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
sana mzee, sana mwenyeji.
Sana kabisa. Kweli?
Ali mimi hapa Kontawa mtaani hapa. Kontawa father. Hapa mimi najulikana sana.
Sasa mimi bwana, niko shida yangu kubwa sana, niko natafuta mganga.
Na mganga.
Namtafuta mganga wa kweli kabisa, mganga.
Mganga mzee yupo.
Yupo
Yupo, yani huyo ni noma mzee. Huyo mganga noma. Yaani noma, yupo mzee. Kwani ulikuwa una tatizo, una shida?
mimi bwana na shida moja. Kuna mtu ananiharibia familia yangu. Yaani mtoto wangu anamharibu. Na isitoshe mimi mwenyewe sio kama nashindwa kufanya hilo swala. Ningeweza kufanya jambo lolote, lakini sasa mimi nilikuwa askari mstaafu. Maana mimi ni jeshi. Nilikuwa askari mstaafu jeshi. Sasa ili swala hili nikilifanya mimi hili nitaonekana mimi kwenye jamii, nitaonekana mimi sio mtu mzuri. Kwa hiyo bora nilifanye kwa pembeni pembeni hivi ili watu wasilijue. Na nikimkuta kwa yule mganga nitapoelezea matatizo yangu yote na yeye akinielewa, basi mimi jambo lolote ambalo mimi naweza kulifanya ili nimkomeshe, ili asiendelee kufanya hilo tatizo kwa mtu, sio kwangu mimi, hadi kwa mtu mwingine yeyote.
Faza mimi mganga namjua na anakupeleka sasa hivi. Na wewe ukimweleza shida yako yoyote unataka kumfanyia jamaa huyo ambaye anaharibu haribu, anaweza, yani anafanikisha hilo swala. Mimi nakupeleka mzee.
Kwa hiyo una uhakika
Yule fundi mzee.
fundi kweli eh? Sasa mimi niko naomba twende ulipeleke mimi nawe mguu kwa mguu. Nikishafika pale mimi ndo nitaongea naye matatizo yangu yote niliokuwa nayo, ili nikomeshe hili swala asiendelee tena. Hilo swala sio kwa sababu mimi mwenyewe niko na huyo mtu na uwezo wa kumkamata na kufanya jambo lolote lile. Kwa sababu mimi ni askari mstaafu, askari jeshi mstaafu. Unaelewa sijui. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote.
Mzee umepata.
Eh?
Yaani mganga yupo mzee. Yaani fresh, yani mzee mwenyewe yani.
Sasa tunaweza tukaenda sasa hivi.
Tondoke mzee. Twende, mimi mganga namjua vizuri tena noma. Yaani mzee anakutengenezea, yani anakutengenezea lile jidude lile lenyewe lile anaona kama anamtoa papa.
Wewe sio na swala.
Umwamini mganga ndo shapotea, watu wanadanga na donkea, kodi kisanga, madeni yamejaa, mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga wanafunzi walobale. Hatari, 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 hatari.
Madina. Madina, hebu amka basi. Amka basi. We Madina, amka basi. Hmm? Amka. Madina, amka bwana. Wewe, mimi sinaongea na wewe, amka basi.
Naamka asubuhi.
Amka bana. Wewe. Madina, hebu amka.
Abe.
Nisikilize basi, amka. Amka. Mimi sina kuongelesha, amka basi. Wewe vipi bwana?
Poa.
Ujue muda umeenda sasa hivi.
Saa ngapi?
Usiniulize saa ngapi bwana, muda umeenda. Wewe fanya ujiandae basi hapa.
Kwenda wapi bana? Mimi sinaondoka kesho.
Nini? Ha?
Naondoka kesho.
Acha bwana masiala hayo. Muda umeenda bwana sasa hivi, fanya ujiandae uende basi. Wewe Madina, hebu amka, hebu amka.
Abe. Mimi sinaondoka kesho.
Amka bwana. Unaondoka kesho hiyo vipi? Eh? Hivi unajua tumekaa kwa muda gani? Angalia mwenyewe. Wewe unajua tumekaa kwa muda gani hapa? Eh? Hivi wewe muogopi hata babako eh?
Bana. Babangu najua jinsi ya kumwambia. Namwambia nilienda kwenye baa ya rafiki yangu nimerudi asubuhi. Hana hata shida ile. Najua mwenyewe jinsi ya kumwambia. Kwanza wewe babangu sio babako wewe.
Au vipi?
Unasumbua sumbua tu hapa.
Kwa babako wewe unamweza.
Namuweza.
Wewe usinitafutie mimi matatizo. Usinitafutie mimi matatizo Madina. Nakwambia kabisa usinitafutie matatizo. Oho, mimi hapa kwangu sitaki balaa. Alafu mimi nikiwa nakuelekeza vitu wage unaelewa. Kwa nini mimi kila siku nakwambia vitu wewe unakuwa unanibishia bishia, lakini kwa nini unakuwa hivyo? Vaa nguo uondoke. Mimi ndo nishasema sasa.
Bwana, nimekwambia naondoka kesho, umesikia? Kama kuhusu mimi nitakuongezea, umesikia? Nitakupa zaidi hata ile nilokupa pale nje. Kwa hiyo niache, naomba pia usinisumbue. Kwanza bado hata tujamaliza, kuna vitu bado sijakuongezea. Kwa hiyo niache.
Hapo. Kwa ile hela unaona double ile.
Nitaongeza hata zaidi ya hiyo. Kwa hiyo shida ni ndio hiyo.
Bana, na unakuaga na maneno ya uchokozi uchokozi, eti kuna vitu bado hujanipa. Vitu gani?
Andiko jue.
Bana wewe. Yaani ilimradi.
Kama utamuona huko, naombeni unipe taarifa. Kwa sababu mimi hapa nyumbani jana usiku hajalala, shapitia sehemu nyingi tu. Kama mtamuona huko naomba mnipe taarifa. Halo. Sasa dada, Madina huko umemuona huko? Huko hajalala nyumbani. Na mimi nishangaika sana kumtafuta. Nimekwenda mpaka serikali za mitaa, mpaka nimeomba kampani kwa watu wengine wanisaidie, mpaka nimetuma vijana nao wanisaidie saidie. Sijamuona kabisa nyumbani. Basi kama yeye yule kwa basi mimi niachane naye nihudumie wengine. Si ndio wajangu bwana. Sasa sisi tumezaliwa vile vile, tulikuwa na mababa sisi, tulikuwa na mamama. Wazazi wetu mpaka nafika sisi kipindi sasa hivi sasa tunajitegemea wenyewe sasa. Sasa nafika kipindi yeye sasa kama yeye anao uwezo wa kujitegemea mwenyewe, basi mimi nijue kama yeye anao uwezo wa kujitegemea mwenyewe. Sio anisumbua sumbua mimi. Hapo hapo mimi naomba tushirikiane ni. Naomba tushirikiane tumtafute mtoto kwa sababu mimi hapa palipo sielewi. Kwa sababu sijamuona mtu, mtoto wangu hajamuona kidogo anachanganyikiwa. Sasa mimi sielewi. Naomba tushirikiane tu tumtafute. Kimuona basi najana taarifa. Kwa sababu nyumbani hajalala. Sielewi kama kapata matatizo gani au kagongwa na gari au yuko hospitalini au vipi au amekufa. Sababu sijui kinachoendelea mpaka sasa hivi kuhusu mtoto. Sio hivyo. Yaani kama kuna masuala yote ambayo na mimi kama mimi labda kama mimi labda mimi naogopa swala hili. Sasa mimi nakwambia vipi? Basi nasema hivi sawa. Fanyeni nini sasa? Lakini acheni mimi basi nitalimaliza mwenyewe hili swala. Niachieni nitalimaliza mwenyewe nakwambieni. Kwa sababu nakwambieni nimeshinda kunielewa. Nakwambieni nimeshinda kunielewa. Maana mimi nakuja kwa sababu ya mtoto. Sawa, mimi ndio wanangu peke yangu. Sasa ina maana nyinyi mmeshindwa kunisaidia. Mnashindwa kunisaidia? Sisi ndugu zangu, maana mmeshindwa kunisaidia mimi. Kwa sababu gani mmeshindwa kunisaidia? Tatizo kama hili linapotokea natakiwa tusaidiane, tusaidiane, tusaidiane. Sasa mimi nakusaidiana nyinyi, mimi mwenyewe natokea mniachane peke yangu. Au mimi mnavunja udugu kwa sababu swala hili sio, si ndio? Basi sawa, sawa, niachieni mimi sawa. Mimi najua kwa sababu imenikuta mimi, ndio maana naona kama mimi labda mimi na nimenikuta mimi naona kama mimi labda mimi mtu mjinga, labda sina akili au kitu ninachokiongea hakina maana. Lakini sio naongea ina maana sana. Wewe si ndugu yako vile vile, si shangazi yako vile vile. Wewe vipi bwana? Basi sasa mimi nasemaje? Niacheni peke yangu na kazi mimi nitaifanya peke yangu. Na sitaki lawama la mtu yote. Naombieni kabisa. Haya sawa. Basi amekwisha. Haya kila mtu angalie maisha yake. Mimi naongea na wewe fanya tamaa. Basi acheni na mimi. Haya pote ya mbali. Shauri zenu wenyewe.
Hela ya kodi afanye stare. Bangaizo, bangaizo.
Mimi sielewi mpaka sasa hivi. Huyu mtoto sio kanichanganya vipi sijui, eh? Anakuja ananichanganya. Mimi mtu wa kuchanganyikiwa kweli? Mimi mtu wa kuchanganyikiwa. Nafika kipindi nakwenda mpaka kwa waganga, nakwenda wapi, nakwenda wapi kumhangaikia yeye maisha yake. Wewe ni mjinga kabisa. Wewe nimemsomesha kwa gharama kubwa. Matatizo haya matatizo gani? Maisha haya maisha gani? Wapi ninapokwenda? Sijielewi. Kitu gani? Yaani nashindwa hata jinsi gani ya kufanya. Tafika kipindi mimi nyumbani nitauza, mimi nitaondoka tu.
Yaani bora niondoke tu nikakae kijijini nikaishi popote pale ninapojua mimi mwenyewe. Lakini sio sababu ambayo kwa mtoto mdogo kama yule nimemzaa mwenyewe, damu yangu mwenyewe, hapo anakuja ananichanganya. Ya kwanza kazi zangu nishafanya miaka mingi, yani nimestaafu kazi, nataka nikae na familia yangu ili nijue kini kinachoendelea katika maisha. Lakini sasa anakuja mtu mwingine anakuja ananichanganya. Nini sasa? Tatizo nini? Tatizo nini? Angalia mimi leo napata tabu. Mimi mtu wa kupata tabu kweli? Mimi mtu wa kupata tabu kweli mimi? Mimi. Wallahi billahi mimi pia. Pamoja niko hapa mimi naongea peke yangu lakini nasema
Mikopo ndo fursa, kulipa ndo kosa, wababe wa kita wanatunyanyasa. Panga hizo, panga hizo, panga hizo, panga hizo. Wakina mama, wazee, paka vijana, mashehe, wakina baba, masela, wanodanga, wanafunzi walobare. Hatari, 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 hatari. Panga hizo.
Halo.
Ah. Shikamoo.
Mara saizi.
Salama kwema?
Kwema. Sura hii kama siongeni kwangu. Unanikumbuka mimi? Tuliona wapi mimi na wewe?
Ah. Ah. Ah, Faza. Ah, nimekukumbuka. Ndo kule ofisini eh?
Ndio kule siku ile pale kwa fundi viatu pale.
Eh, ndo mimi sasa. Eh, nimetulia hapa.
Sasa huku ndio kwako au poza poza tu hapa?
Hapana, hapa tu kidogo nimependa kivuli chake ndo maana nimetulia.
Ah, umependa kivuli chake.
Nyumbani sio hapa.
Ah.
Eh.
Nilipita kidogo pale, nitaka ni yangu nisimame kidogo niongee, lakini nikafikiria nikaona basi bwana, sababu watu wenyewe sijazoea nini, kabla bwana niondoke.
Ah, siku hizi watu hawaharibu viatu sana.
Ah. Sasa mimi bwana, katika matembezi yangu nini, kuna kitu kinanisumbua sana.
Eti.
Sasa niko natafuta vijana fulani wa kiuniuni ambayo wewe unaweza ukawatambua.
Yaani unahitaji vijana wavuta bangi hao, wauni wale wale wenye roho mbaya.
Nahitaji vijana wale wavuta bange, wale wauni wauni, wenye roho mbaya kabisa, ni watume kazi yangu.
Ah, yani watume mishe hiyo.
Mishe fulani, kuna kazi fulani nataka niwape.
Ah.
Kuna kitu kinanisumbua sana. Kuna kijana mmoja ambaye ananisumbua sana, ananiharibia familia yangu. Kwa maana nishafanya chini juu, sasa naona bora nitumie tu action hizo tu. Bora nionekane mimi mbaya tu, lakini bora nifanye hili swala. Kwa hiyo nikiwapata hao vijana nataka niwape ile kazi, nikishawapa ile kazi ile wamkamate yule mtu, ikiwezekana wampige, lakini mimi mwenyewe niko nyuma yao, sina wasiwasi. Yaani hiyo kazi sio kama mimi mwenyewe labda ningeshindwa kuifanya. Mimi hiyo kazi mwenyewe nikiwa na uwezo wa kuifanya masaa yote. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa askari, nishastaafu kazi ya sasa hivi. Kwa hiyo nimeona kwamba nikifanya swala hilo na jamii mimi iliyonizunguka itanifikiria vibaya. Kwa hiyo bora nifanye hilo swala, ni watumie hao vijana. Wakishaifanya hiyo kazi hao vijana, unaelewa sijui. Kwa hiyo wakishaifanya hiyo kazi hao vijana, kwa hiyo mimi sasa niko nyuma yao na nitawalinda.
Kumbe ulikuwa mwanajeshi wewe.
Alinga cheo chake nini, sasa nimeona hapana. Kwa hiyo bwana watumie watu. Kwa hiyo mtu ambaye wakienda kumkamata mimi nitawalipa. Na hakuna mtu yote wa kuwasumbua.
Kumbe wewe askari.
Mimi askari, lakini nishastaafu sasa hivi. Lakini sasa najua tena.
Ah, kwa kumbe hao vijana wauni hao unawalipa, unawapoza.
Nataka wauni nawalipa. Wala usio na wasiwasi.
Kwa kijana si mmoja.
Kijana mmoja ndiye ananisumbua. Kwa hiyo hawaoni mimi nawalipa.
Hao wauni unawalipa.
Sasa utafanyaje mtu kazi bila kumlipa? Hawaoni mimi nawalipa. Kazi hiyo kubwa.
Yaani umesikia mzee wangu, hilo swala kwa kweli mi naona kabisa jinsi gani lilivyokuuma, kwa sababu ujue vijana wa siku hizi hawana uoga kabisa.
Hiyo
Yaani wanaweza wakakaa wanamsumbua mtu mzima hawaogopi. Sasa hiyo haitakiwi. Hebu fikiria miaka mingapi umekaa umejitunza na umeitunza familia yako, afu leo mtu aje anaiharibu haribu.
ndio hapo.
Mimi sijapenda kabisa hilo swala. Yaani mimi kama kijana inaniuma. Yaani umeniambia hapo inaniuma kabisa.
Sasa nikipata kama vijana wawili watatu Waende wakamkamate tu, afu mimi niko nyuma yao shababi tu.
Wamkamate.
Mkamate tu, afu mimi nitajua nini la kufanya.
Na wewe si upo?
Mimi nipo.
Na ulikuwa mwanajeshi.
Mimi nilikuwa mwanajeshi JW nishakwambia. Shastaafu sasa hivi. Lakini nao uwezo kuifanya hilo jambo, lakini hapana.
Unawapoza.
Lazima niwape hela.
Unawapa hela.
Lazima.
Kwa mimi tena.
Sasa umesikia mzee wangu? Mimi kama kijana wako, na ili swala ujue limeniuma sana, limenipeni, yani linanigusa kuona kijana mwenzangu anafanya mambo ya ajabu.
Sawa sawa.
Niachie mimi hilo swala.
Nikupea utaiweza.
Si kijana mmoja tu.
Ni mmoja tu.
Na wewe unakuwepo.
Na mimi nipo.
Wewe si mjeshi.
Mimi nakwambiaje, wakati ushamshika yule mtu tayari. Mtu kama atakusumbua nionyeshe mimi tu nimetumwa na yule.
Imeisha hiyo. Hilo limeisha, si unatoa hela yani kwa hiyo kazi.
Hiyo kazi mimi nalipa.
Basi hilo limeisha mzee wangu. Hilo limeisha. We yani kwanza huu mtaa wote vijana wote nawajua. Vijana wote nawajua hadi tabia zao nazijua. Urefu, kimo vyao, yani wote nawajua.
Sawa sawa.
Cha msingi wewe nionyeshe tu yule pale, mimi naenda namteka kama Korea.
Basi mimi nitakutafutia picha yake.
Picha. Nionyeshe kabisa, nionyeshe yule pale au wewe nionyeshe picha yake.
Picha yake.
Nionyeshe tu picha yake mimi nammaki hivi. Basi hapo sasa. Ungechukua mawasiliano.
Sawa, hebu andika namba yako ya simu.
Ili tuwasiliane na wewe.
Mawasiliano muhimu. Anatekwa unatoa hela.
Kwa hiyo namba yako ndio hiyo sasa.
Namba yangu ndio hiyo.
Mwisho 50 eh.
Nipigie tu, tunamteka vizuri tu. We niachie mimi, hilo limeisha.
Hilo limeisha.
Si mmoja tu.
Mmoja tu sina.
Na wewe upo.
Mimi nipo nimekwambia.
Hilo limeisha. Mjeshi.
Hamna tabu.
Hilo limeisha. Anatekwa vizuri tu. Namtia kwenye kiroba, wewe utajua unamfanyaje. Fanya hivyo faza.
Wewe sio na wasiwasi.
Sumbui huyo.
Wewe sio na wasiwasi, niachie mimi sasa.
Mmoja tu.
Huyo mmoja tu.